Wako ODM, wakubwa wao ODM wanatoka wapi?
Inono.
Wanatoka wapi?
Hata yeye ako ODM.
So Mr. Speaker, maybe anaongelea kitu yenye hajui, maybe tuone sasa kuna kitu yenye maybe Wajaluo kitu maybe anajaribu kusema tukosane Wajaluo na Waluhya. So Nuru anasema ati wametusupport. So tuko na madharau. Hapana, hatuna madharau. ODM ndio Sifuna. Sio Sifuna ndio ODM, Mr. Speaker. Mimi kaa akijua.
Mr. Speaker, mimi nimeanza kusema ya kwamba sisi kama jamii ya Mulembe tumeheshimu Raila sana.
Order, order, order.
Usiyemheshimu dharau yeye.
Na Mtomoshi, order. Sisi kama jamii ya Mulembe tumeona kwa social media. Hii kitu naongea Speaker, sio naongea kwa sababu mimi ndo naongea. Tumeona wanawake kutoka Nyanza wakitusi sana Sifuna. Wengi wao kutoka hapa Nyanza wametusi Sifuna sana. Hakuna jamii imetusi Sifuna kama watu wa Nyanza. Na ndio nasema lazima heshima ipatikane. Venye sisi tunaheshimu viongozi wa Nyanza, pia viongozi wa Nyanza waheshimu viongozi wa Western.
Kabisa.
Hiyo ndio mimi najaribu kusema. Mimi sijasema ya kwamba nilete vita kati ya Mjaluo na Mluya. Nimesema heshima ipatikane. Ukitaka venye sisi,
But order, order. But Nuru, you are order, order, order. Order, order. Nuru, you are right. Na heshima lazima ikue. But nataka kuambia ndugu zangu wa jamii ya Mulembe, nyinyi ndio watu wa kwanza kutusi Waluya hapa.
Kabisa.
Ukitusi Musalia Mudavadi, unutusi Wetangula, kuna kitu unaonyesha Mkikuyu na Mjaluo ya kwamba wewe hauna heshima. So, order, order. So my request, kama wewe ni mtu wa Mulembe, heshimu kwanza watu leaders wako wa kwenu, ndio waheshimike kule nje. Ukiwaheshimu wataheshimika kule nje, but wewe ukiwatusi watatusiwa tu na watu wengine.
Mr. Speaker, okay, Mr.
So Nuru, endelea.
Speaker, mimi nitakujibu kulingana na akili yangu. Nyumba ikosangi maneno.
Spika amehama kweli.
Sisi tukitusiana ukule, wacha tutengeneze nyumba yetu kwa hiyo matusi.
Uduoko ng'ano piny, ng'ano kalo gik mowacho. Ng'ano kalo gik mowuoyo.
Hatujapea mtu mwingine ruhusa ya kuja kutusi mtu wetu kule. Unaweza kuwa na watoto wengi kwa nyumba na kukosi vita.
Kikona kona bonya. Dongen mano kungo yanyo
Kule nyumbani lazima tukue na vita, turekebishe wale ambao walitangulia kwa uongozi kwa sababu wanafanya vitu mbaya, na lazima sisi tuwaeleze mnapoteza Waluya.
Owe ngano nyorosa jaluo. Onyorosa. Ang'o malit?
So mimi nikiongelesha Mudavadi na muongelesha kama Mluya ambaye nimeona ile weakness yako nayo na mrekebisha, arekebike. So Mr. Speaker, mimi kuongelea Mudavadi vibaya, kuongelea Wetangula vibaya, mimi ni Mluya, najua ile kiatu mahali nimevaa inanifinya. Najua ni nini Mudavadi amefanya Western na Wetangula amefanya nini na tuko wapi saa hii. So mimi nimesema lazima heshima idumu. Mimi nikitusi Mudavadi sijapea mtu mwingine kutoka Mount Kenya atusi Mudavadi. Mudavadi ni ndugu yangu na mimi anajua mimi ni ndugu yake. Nyumba lazima ikuwe na mgwaruzani. Kwa hivyo tukigwaruzana, Speaker, wacha tukwaruzane tu Western, mtu mwingine asiingilie. So ndio nimesema Speaker, sisi kama nyumba ya Mulembe, naomba watu wa Mulembe wale wakaapa.
Order, order. We bwana, order hapo bwana. Wewe ndio unatoa sauti. Sauti yako ndio nasikia hapo. Order member. Order, nasikia yako. Nasikia yako.
Yako ndio kubwa.
Bwana, order bwana.
Wewe sauti yako ndio kubwa.
Mr. Speaker, mimi ndio nimesema, mimi kama Nuru Okanga, kila mtu anapanga nyumba yake, na sisi watu wa Mulembe tukianza kujipanga, watu wengine wanaleta fracas, hata hatuwezi kujipanga. Raundi hii nataka nihakikishie Kenya mzima ya kwamba nyumba ya Mulembe iko stable, na nyumba ya Mulembe 2027 tunaenda kwa meza kama deputy president ama president. Sisi hatuendi pale na 30%.
Kabisa.
Watu wa 30% wameshapewa yao, tumemalizana na wao. Huyo ni Mudavadi na Wetangula, hatuwataki. Sisi tuko na numbers. Kura ya Mluya ni 8.5 million, na hiyo kura imetosha kupeleka Mluya kwa State House. Ndio raundi hii tumesema 2027 mvua inyeshe, jua iwake, Natembeya lazima apeleke makaratasi yake kama candidate president. Na hapa hatutoki, tuko hapo na hatutoki.
Na jana ulikuwa unatembea na picha Raila kwa nini?
Mada ya mwisho, Mr. Speaker, nimekuwa hapa, mtu ameuliza ati wale mapresident wamekuwa tukuombee.
Kama ng'ombe kwa.
Ni kazi gani mzuri amefanya? Mr. Speaker, mimi sikuwa wakati wa Kenyatta, watu wakati wa Moi nimekuwa. Nimeona ile kazi Moi amefanya mimi mwenyewe. Nilikuwa nanunua mkate 5 bob nusu.
Hiyo ni kitambo bwana.
Mimi mkate nusu nilikuwa nanunua na 5 bob. Mr. Speaker, nimeona Kibaki akuwa. Chumvi haikuwahi kupanda wakati wa Kibaki. Chumvi haikuwahi panda.
Kiluonge ni Muleofu.
Nimeona Uhuru.
Japuonj obedo chien kanyo.
Maisha ya Ruto ndimekuwa tofauti sana. Mpaka amepandisha chumvi, biscuit, patiko, condom, kibiriti.
En minister ka Ruto pod university.
Mata die.
Yaani zile vitu za mwananchi kawaida zenye amezoea kutumia ndio Ruto amepandisha.
Karang'o mibiro bedo president ka Ruto otieko university oyudi e sirikal mokali mobedo deputy mochako bedo president mochako Ibiro bedo president
Kitu kama condom imepanda saa hii ni 100.
Mano ngeni upenjo penjo mamit sana.
na kiwinjo ni ng'ani be en pod okwamo gi
Nimejua kwa sababu mnazitumia.
Nikech penjo bana Ruto ndiki.
Kwani mimi ni demu? Mr.
Ruto university in minister ijatend Ruto.
Speaker, mimi nataka niseme hivi.
Ruto
Kenya ambayo tuko saa hii, Kenya ambayo tuko saa hii, Kenya saa hii iko ICU.
Kale Ruto ne ni university and minister. Mano fuo.
Haiko mahali pazuri. Iko ICU kwa maisha ya Ruto. Kwa sababu mwananchi kama ni mwananchi, ni mtu unaweza kuwa na kobole, uende ununue biskuti ukule na ukunywe maji, siku ishe. Leo hii ukienda kwa duka biskuti zimepanda. Mr. Speaker, Ruto lazima sisi watu wa Mulembe, historia inajiandika. 202, 203 Mluya na Mount Kenya tulishikana tukaunda government, na ndio hii historia inajirudia 2027. Mluya, Mount Kenya, Mkisii, Mkamba na kabila zingine kutoa Nyanza, tunaungana, tunatoa president, anakuwa anatoa Ruto, anaenda nyumbani. Na hapo tusipembelezane. Thank you, Mr. Speaker.
That's the point.
Unaniweka kwa mtego hapa.
Yeah, watu nakuwa na kelele kuslap.
Unaniweka kwa mtego hapa. Ruto ameamua kuanza kupromote talent.
Clap kwa clip yako.
Yes. Tunataka Ruto kuwe equal. Ya kwamba anajua vizuri watu wanachezanga ball ni Wajaluo mostly na Waluhya. So watu wa Wakamba pia, William Samoei Ruto promote talent yao ya kupiga chapo, wasiwachwe nje. Kila mtu awekwe ndani. Hao watu wapige chapo kabisa, wa promote biashara yao ya chapo. Na kitu ilinishangaza ya kwamba Wakenya tukue watu wana focus. Tukue watu waonyeshe uchi yetu ya nchi yetu. Kama pasta ndio wanaharibu nchi yetu hao. So ningependa kusema hivi, Ruto hata kama ana promote talent, lakini asipromote watu kama pastors. Watu wanaharibu nchi yetu. Sasa hivi tunasema kitu ya important, wanapita hapa na mangoma zao.
Uko na ugonjwa.
So William Samoei Ruto ni president wa nchi hii. Hatukatai na tunaheshimu ofisi yake. Lakini kitu tunataka kusema, William Samoei Ruto a change strategy ya ku run government yake. A change kabisa. The moment anaweka watu dwarf kwa hiyo government yake, the moment sisi kama watu opposition tutasema one time. Si uongo. Unapata mtu kama Murkomen ni CS wa interior, anaweza saidia nini na interior? Hajasomea hiyo kitu, hajui chochote kwa hiyo kitu. Ona health sector wanaweka mtu kama Duale. Duale. Duale, Duale mtu anaweza hata kukudunga spray ya ng'ombe. Ndio wanaweka kama mtu wa health. Hiyo ndio kitu Ruto anaharibu nayo nchi yetu ya Kenya. Lakini the moment anaweza badilisha hizo ma sectors, then tunaweza fikiria. Jana tuliona watu wengine, waheshimiwa wengine walizuiliwa kuingia kwa presidential entrance. Na hii ndio kitu sisi kama Wakenya tuna focusingi. Hakuna venye unajua Raila Amolo Odinga nayo ni father ya politics. Yeye ni father na history ya politics. Hatuwezi kataa. Yeye hawezi zuliwa kuingia mahali popote. Lakini after Raila Amolo Odinga, watu wamepigania hii nchi yetu, hata wewe unajua ni Karen Nyamu. Hao watu wawili wamepigania hii nchi. Karen Nyamu angewachwa ingie hapo pia kwa presidential entrance. Wanazuliwa aje? Anazuliwa aje? Mama anazuliwa aje? Mama mwenye anajua shida ya watu anazuliwa kuingia kwa presidential entrance aje? Hao ni watu kama hujui Karen Nyamu ni nani, nitakwambia ni nani. Huyo ni superwoman anakam kukuwa women rep. Hao ni watu wanafaa kuachwa waingie mali kama hao.
Watu wamepigania hii nchi yetu ni yao, Raila na Karen Nyamu. Mulikuwa wadogo hamjui. So mimi hiyo ndo kitu nilikataa na hiyo ndo kitu iliniumiza sana. So ma security ya William Samoei Ruto, you should be retrained. Venye muna treat ama politician, venye muna treat maviongozi wetu wenye tunapenda. So muwache ufwakre na balagata mingi. Na sisi tunaomba Raila Amolo Odinga turudishie James Orengo. Orengo amepotea na tujue ameenda wapi. Asante, ama wewe ndio umemua. Yuko.
Orengo yuko bwana. Kwa salama.